Makatibu tawala nchini wameagizwa kuhakikisha wanatenga kiasi cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika bajeti yao ya fedha ya mwaka ujao kwa kufanya makisio kutokana na idadi ya wanafunzi walionao ili kuondokana na adha ya kila mwaka ya wanafunzi kuchelewa kujiunga kidato cha kwanza kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mwita Waitara, wakati akizungumza na watendaji wilayani Maswa mkoani Simiyu, ambapo awali alikagua maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza waliokosa nafasi.
Wakuu wa mikoa ambao wataenda kwenye bajeti ijayo bila kuonyesha kinagaubaga namna ya kumaliza shida ya mtundu wa vyoo na madarasa, watapata shida katika kupitisha bajeti yao. Kwamba pamoja na mambo mengine mnayopanga, ni lazima mtengeneze project, kwa sababu tunajua kwamba mwaka huu watoto wetu wameingia darasa la saba wangapi, kwa hiyo mwakani wataenda form 1 wangapi, na unajua for sure kwa makisio kwamba ni wanafunzi wangapi ambao wameingia kidato cha nne. Na sisi tungetaka sana na tunatamani kwa kweli hii lugha ya kwamba mtoto amefaulu alafu anaambiwa hajachaguliwa. Makusudio ya ofisi ya TAMISEMI ni kufuta kabisa hii kauli. Mtoto akifaulu lazima aende sekondari, na ili tufanikiwe hivyo, kwa hiyo nitamwelekeza katibu mkuu wa TAMISEMI awaandikie makatibu tawala wa mikoa ili wawajulishe wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi kwamba kwa bajeti ijayo kutumia namna mbalimbali lazima watakaofaulu mwakani, basi kitokeo hiyo namba ndogo sana, lakini this time tumekuwa na wanafunzi 58,000 ambao hawakwenda sekondari kwa sababu ya upungufu wa madarasa.
Aidha, naibu waziri ameshtushwa na taarifa iliyotolewa na afisa elimu sekondari wa wilaya hiyo iliyoonyesha kuwa kiasi cha shilingi milioni 97 kimetumika katika ujenzi wa bwalo la chakula katika shule ya sekondari la Gangabilili iliyopo wilayani Itilima mkoani Simiyu, na bado kiasi cha shilingi milioni 99 kinahitajika ili kukamilisha bwalo hilo, ikiwa ni tofauti na makadirio ya Wizara ya TAMISEMI ambapo katika shule nyingi ujenzi wa bwalo moja hugharimu kiasi cha shilingi milioni 100 pekee.
Kagua maeneo mengi, fedha hizi zimekamilisha, basi afadhali sasa ambacho mngefanya, afadhali jengo lingekamilika, mkatuambia miundombinu ya majiko haya ya umeme ya gesi tumeshindwa, yaani imepelea, lakini jengo litukabidhi jengo kama jengo, hiyo tulisongeza kuelewa. Lakini mbona upo kwa hivyo mpaka hivyo ufikia hatua hii, hauwezi kuwa na maelezo ya kutosha. Kwa hiyo mimi nitafuatilia pale TAMISEMI nijue hao wataalamu waliokuja hapa na kina nani na mlikubaliana nini hasa. Kama nikigundua kwamba nyie ndio mmefanya uzembe, mmepoteza fedha ya serikali, tusubiriane kuwajibisha huko mbele.
Akitoa ufafanuzi kwa naibu waziri TAMISEMI, afisa elimu sekondari wilaya ya Itilima Ntobi Edward juu ya kilichosababisha jengo hilo kutumia fedha nyingi, alisema
Baada ya kuanza ujenzi tumepata wakaguzi mbalimbali wakiwemo wakaguzi kutoka mkoani na wakaguzi kutoka TAMISEMI. Hoja yetu kubwa tuli air out kwamba pesa tuliyopata hatuwezi tukaenda mpaka mwisho kwa maana ya kufanya finishing. Tuweke mabenchi ya wanafunzi, mifumo ya umeme, majiko ya gesi na majiko ya gesi pamoja na majiko ya umeme. Kwa hiyo wakatuambia tutoe sababu. Sababu mojawapo, force account tulitegemea wananchi kwa kiasi fulani wachangie, lakini uchangiaji wa wananchi umekuwa ni mdogo. Lakini kitu kingine cha pili, kipindi tunaendelea na ujenzi, mkoa mzima kulikuwa na ujenzi unaendelea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna material ambayo gharama yake ilikuwa juu kidogo, kwa mfano kokoto, lakini pia hata nondo. Lakini kitu kingine, ukiangalia nature ya ardhi ya hapa, baada ya kukaa na engineer lakini pia na ushauri mwingine, tungejenga chini ya maelekezo ya engineer, ni kwamba jengo lingepasuka. Kutokana na topography hapa imetugharimu sana sehemu ya foundation ili kusudi jengo liwe imara.
Mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Njalu Silanga akaahidi kusimamia ujenzi huo na kuhakikisha fedha ya kukamilisha ujenzi inapatikana kwa namna yeyote, kwani ni jambo la aibu kwa wilaya kuacha jengo hilo liendelee kutumika kama sehemu ya watu kujikinga mvua.
Poromoko wa fedha huu, kwa Fedha zilikuja Januari na bajeti imeanza kutekelezwa kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa ambayo itaisha mwezi wa 6. Kwa hiyo hii tunayoizungumza iko ndani ya bajeti hii, sio ya 2021. Kwa hiyo kwa umoja tutashirikiana kuhakikisha kwamba tuna hizi fedha za serikali ziwe na impact katika eneo hili, kwa sababu milioni 100 alafu iwe tu gofu kama la kunyeshewa mvua baadaye watu wajikinge, itakuwa shughuli pevu nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa hayo ambayo umeyaona hapa na maelekezo ambayo utakayotoa, sisi kama viongozi wenzako tuko tayari kuyasimamia na kuhakikisha kwamba hela ya serikali haijapotea.
Lameck Samuel, Barmedastv.